Ingawa swali lenyewe limechanganyikana kidogo. Labda kama nimeelewa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kama ulivyosema, hiyo kuna hadithi hiyo inasema ya kwamba Mtume atawaona maswahaba wake na atasema hawa ni maswahaba wangu, na akataambia kwamba we hujui ni kitu gani walifanya baada yako. Alafu umeunganisha ukasema ya kwamba
Kwamba ulisema hapo nyuma kwamba after Mahdi amekufa atakuja Hussein, alafu mtume baada atakuwa mwisho kuongoza.
Mtume ehe, oho, ehe,
Sa inakuwa kawaida kwamba sisi ndio tujue ile historia ya nyuma ya Uislamu tumesoma. Sasa inamaanisha kama mtume atarudi kwa dunia, inamaanisha baada ya atasoma ile hadithi, I mean ile historia ya Uislamu, atajua hawa ndivyo hawa hawakunifuata na hawa walinifuata.
ndio, ndio,
Sasa turudi tena ile siku ya Kiyama, kwa sababu after amekuja baada atakufa, alafu tena tutangoja siku ya Kiyama.
ehe, ndio,
Sasa mbona atauliza tena juu ile bado itakuwa pale pale kwamba
oho, aha, aha. Okay, sasa historia ndio vile hadithi vile inaelezea kulingana vile zilivyo hizo hadithi. Ukizisoma hadithi nyingi zilizoko unaweza kosa kuelewa, zinaweza kukuchanganya. Hasa tukirudi kama nilivyokuwa nimeelezea, tuna maisha aina kadhaa. Kuna maisha ambayo tunaishi sasa hivi katika ulimwengu huu saa hizi, na kuna yale yanayotokea siku za mwisho. Tutakuwa na nini? Na ulimwengu au maisha mengine ambayo yanaitwa ya rajaa. Haya maisha ya rajaa yatakuwa ni ya kurejea, yani ambapo watu wa zamani watakuweko. Kuna hadithi nyingi au aya pia tunapozisoma tunafikiria kwamba zinazungumzia kuhusu siku ya Kiyama, lakini kikweli ni kwamba zinazungumzia kuhusu rajaa. Kuna mambo ambayo yatafanyika Kiyama. Hakutakuwa na kitu kingine isipokuwa ile kiyama. Sasa kiyama kubra, hakutakuwa na kitu kingine isipokuwa tu ni kuingia ima straight peponi au kuingia straight motoni. Lakini katikati ya hapo kutakuwa na hiyo raja ambayo mambo watakuwa watu wanarudi katika maisha yani kutoka kwenye maisha ya kifo wanakuja katika ulimwengu huu, na kuna mambo ambayo yatafanyika katika hizo marhala ambazo zitakuweko za maisha katika raja. Na miongoni mwa mambo kama hayo ndio unakuta ya kwamba kutakuwa na Kauthar. Kauthar pia kulingana na vile ilivyo ni kwamba kuna mto ambao Mtume atawagawia watu, watu watakunywa maji ya Kauthar, na ni kisima au ni maji au ni chemchemi au ambayo ni mahsusi ya Mtume, na wale ambao walikuwa hawakumfuata Mtume, hawastahiki, hawataweza kupewa malipo kama haya ya kuingia au kukaribia Kauthar. Sasa hadithi kama hizo zinasema ya kwamba watazuiwa wengine katika masahaba, na Mtume atasema ya kwamba hawa ni katika masahaba wangu. Sasa vitu kama hivyo ukichunguza, si ajabu hizi zitakuwa pia ni katika mambo ambayo yalikuwa yatakayokuwa katika raja. Miongoni mwa mambo ya raja pia ni kwa mfano tunaambiwa kwamba watu watafanyiwa mtihani kama vile kuna watu ambao sasa hawastahiki kuingia motoni na hawastahiki kuingia peponi. Kwa mfano kuna mtu amefariki, alikuwa bado ni mchanga, mtoto, hajasilimu au ni Muislamu, amezaliwa katika familia ya Kiislamu, lakini hajatenda, hajachukua uamuzi wa kuwa yeye ni Muislamu au si Muislamu. Sasa yeye akiingizwa peponi itakuwa analipwa na anapatiwa kheri mazuri, na huku hajatendea kitu. Na huyu mtoto ambaye labda ni mtoto ambaye si Muislamu, tukisema ataingizwa motoni, amezaliwa na familia isiyokuwa Waislamu, yeye atakuwa anastahiki kuingia motoni na hali ya kuwa hajafanyiwa hata tablighi au kuokwa. Sasa ndio siku hizo za kabla kutakuwa na watafanyiwa mitihani watu kama hawa, ndio iweze kuonekana kwamba yeye anastahiki huku au hastahiki huku. Raja pia miongoni mwa vitu ambavyo vitakuwa katika raja Ni hiyo nini, asirat. Asirat haitakuwa huko kiama ile kubra, la, hii ni kiama sughra hii ambayo ndio sasa ndio tunaita nini, raja, ambayo ni mambo ambayo yatakuwa kabla watu watapita kwenye hiyo sirat, na wale watakuwa na maswali wakiulizwa na nini, wenye kupita mitihani maswali yenyewe watapita na wengine wataingia watapata adhabu. Sasa mambo ya raja haya ni mengi, hata hayo ambayo unasema, na haimaanishi ya kwamba kuja kwa wale au kufufuka itakuwa ni mara moja. La, kwa mfano kama Imam Ali atakuwa na rajaat nyingi, atakuwa na rajaa kadhaa, atakuwa anakuja akienda. Kwa hivyo ni kitu ambacho kinatokea, kinaenda, kinarudi. Alafu sasa na mtume pia, na hiyo ya mwisho kabisa kabisa ambayo sasa mtume atakuja kuangamiza shetani, itakuwa sasa ni rajaa ya mwisho, ambapo pia hata mitume pia watakuwa wamerudi, maimamu watakuwa wamerudi, watu wema watakuwa wamerudi, na watu waovu wote pia watakuwa wamerudi, ambapo itakuwa sasa ni kuwaangamiza kabisa ulimwengu wa waovu uishe na ubaki ni ulimwengu wa watu wema. Kwa hivyo hizi ni marhala ambayo ziko, na haimaanishi kwamba mtume labda alikuja wakati fulani hatarudi tena. Anaweza kukariri, ni mambo ambayo yatakariri, yatarudiwa. Maimamu watarudi mara kadhaa. Naam.